Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani mnaonitizama, kuna jambo ambalo kwamba kimtizamo nimelitizama sana na ni jambo nimekuta kwamba wingi kati yetu imekuwa ni miongoni wa mambo ambayo kwamba yanasumbua jamii. Sote tukubali ya kwamba maisha ni magumu. Kwa dunia ya leo tunaishi katika maisha ambayo kwamba ni kukopesha na kukopeshwa. Kwa lugha nyingine, twaishi katika ulimwengu wa kukopeshana. Kwa nini tukopeshane? Tukopeshana kwa kuwa hali imekuwa nzito na wingi watu wamesongwa na mambo na hawana budi kwenye kukopesha na hawana budi kwenye kukopeshwa. Kwa ajili hiyo, ndugu zanguni katika imani, nasaha yangu ya siku ya leo ni kwamba naanza na wale wenye kukopesha. Unao haki ya kudai deni lako kwa yule unayemdai, wala haitokuwa sawa, wala sheria haifundishi ya kwamba usifuate haki yako wala usidai deni lako. Lakini nakwambia ndugu yangu, ewe unaokopesha, wakati unapodai haki yako, simama kudai kwa utaratibu, simama kudai ukiwa na huruma na yule ambaye kwamba umemkopesha au unayemdai, kwa sababu kwa dunia leo tumeona wingi watu wanaodai pindi wanapotaka haki yao kwa wale wanaodai, imekuwa wengine mpaka kuwakosea adabu na heshima, mpaka kutaka kuwaanika katika mitandao na mpaka kutaka kuwaonesha ya kwamba fulani amekuwa ni tapeli, ila hali na ukweli wa mambo ni kweli, maskini ya Mungu kweli kakopesha, lakini hana uwezo wa kulipa na bado hajapata umakinifu wa kulipa. Lingine au nasaha nyingine kwa wale ambao kwamba wenye kukopesha au wenye kukopeshwa baada ya kwamba wameenda kukopa, nasaha yangu ni kwamba simama kuwa na hamu na hima ya kutaka kulipa madeni ya watu. Kwenye kukopa twaona urahisi, lakini kwenye kulipa twaona ni uzito. Lakini nataka kusema ya kwamba la deni halipotei, na la deni ni jambo ambalo kwamba ni zito sana, na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataa kumswalia maiti ambaye kwamba aliokuwa ana deni. Bali sitoshe, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba sana dua akisema, Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami, ewe Mola, nataka hifadhi na kinga kwako wewe kutokamana na mambo ya madhambi na jambo la deni. Deni ni zito sana, simama kwa uwajibu wa kutaka kulipa madeni ya watu baada yako wewe kukopa. Leo ni wingi tunaofariki na tukaacha madeni tele, na wakasimama watu misikitini wakasema kwamba tutachukua dhima kumlipia mtu wetu, na wakiangalia mlolongo wa madeni uliochukua ni madeni mingi sana. Tusiwe wepesi wa kutaka kukopa tukawa wazito wa kulipa. Wabillahi taufiki kwa yote mambo, Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kufanya mambo yetu kwa usahali na uwepesi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.